Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na akasema Mtume kumwambia Mola wake ya kwamba e Mola wangu, ya Rabbi, hakika umma wangu umeifanya hii Qur'ani kama vile kilichohamwa, kitu ambacho ni mfano wa nyumba ambayo imehamwa, hamna watu, vidudu vinapita, vumbi, yani hapapendezi. Sasa swali ya leo, je, kuihama Qur'ani ni kutokuisoma ama kuihama ni kuisoma bila ya mazingatio ndani yake? Sasa pata faida na Mwenyezi Mungu anatujibu katika Qur'ani, anatuambia ya kwamba afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kwa nini hawataki kuitadabbur? Hawataki kuizingatia Qur'ani? Kwa nini hawataki kufuata yale yaliyo ndani ya Qur'ani? Laiti hii Qur'ani ingeteremshwa kwa Mungu mwingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mngekuta ndani yake pana taarud, dawda, fujo nyingi sana, migongano zingelikuwa ndani ya Qur'ani. Yani hii aya kwanza inaonyesha kama Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema kwa nini hawataki kuisoma Qur'ani? Je, mnadhani kwamba hii Qur'ani ingelikuwa imekuja kutoka kwa Mungu mwingine asiyekuwa Allah, si mngekuta ndani yake pana migongano? Hapa Mwenyezi Mungu akawa anatulaumu kuonesha ya kwamba kwa nini hatuizingatii Qur'ani, bimaana hatuyafati yale yanayoandikwa katika Qur'ani. Aya nyingine Allah akasema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, kwa nini hawaizingatii Qur'ani ama kwenye mioyo zao pana vifuli? Sikiliza Mola wako kisi anakulaumu, anakulaumu wewe Muislamu, anakuambia ya kwamba kwa nini hautaki kuizingatia Qur'ani ama kwenye roho yako pamefungwa kifuli ili usiweze kuizingatia? Hapa Mwenyezi Mungu akatuonesha mambo mawili. Jambo la kwanza akasema kwa nini hatutaki kuizingatia Qur'ani? Bimaana amri kwetu na wajibu kwetu ni kuizingatia Qur'ani, kuifata Qur'ani, wala sio kuihifadhi Qur'ani. Manake kuhifadhi Qur'ani ni vizuri, lakini sio wajibu, sio lazima kwetu eti mpaka mtu Muislam aihifadhi Qur'ani kichwani mwake. Kama vile leo alhamdulillah tuna mahufadhi wengi, watu waliohifadhi Qur'ani ni wengi sana, mpaka mtu anaona kama akizaa mtoto wake mwanaume basi akiinukia tu kidogo miaka 5 tayari anampeleka madrasa kwenda kuihifadhi Qur'ani. Mashaallah, na mtu anatoka pale bado hajabaligh ameshahifadhi kitabu cha Allah kichwani. Sasa je, hii ndiyo Mwenyezi Mungu alitutaka? Tunakwambia la hasha, sio hiyo ndo jambo ambalo Mwenyezi Mungu alitulazimisha kuweza kulifanya, bimaana alituoblige ama alituwajibishia, bali Mwenyezi Mungu kaweka wajibu, kaweka lazima kwa kila Muislamu kutadabari Qur'ani, kuizingatia Qur'ani. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo tunaipata katika aya hii. Wala hutopata katika Qur'ani sehemu ambapo Allah anawalaumu Waislamu kwamba afala yahfadhuna alquran awala yahfadhuna alquran, eti kwa nini hamuhifadhi Qur'ani? Hakuna aya kama na hiyo, lakini kuna aya inayosema kwa nini hamuizingatii Qur'ani. Jambo la pili ambalo linapatikana katika aya hii ni kuona ya kwamba am ala qulubin akfaluha, Qur'ani kama hauizingatii, bimaana kwenye moyo wako pana kizibo, pana kifuli, pana kadena ambayo imewekwa kwenye kifuli kwenye moyo wako ili usizingatie Qur'ani. Ndio maana utakuta mtu anahifadhi Qur'ani kichwani, lakini mwongo wa kwanza duniani ni yeye. Mtu anahifadhi kitabu cha Allah kichwani, lakini yeye ni mtu wa kwanza kabisa katika kuteta.
Katika utesi, utakutana kwenye vikao vya inzi anawateta ndugu zake Waislamu. Bali imefikia tahamaki mahafidh wengi sana, kwa sababu mimi nimesoma sehemu ambapo pana mahufadhi wengi sana pale Kampala, Ubay ibn Ka'b, katika masomo yanaitwa Ubay ibn Ka'b, Ubay Institute Islamic, pale kuna mahufadhi wengi sana, lakini mahufadhi wanaojaa duniani leo wengi wanakuwa waaventurier, wanakuwa wanazunguka nyuma ya wanawake ambao si halali yao. Je, na wewe pia ni katika wanaohifadhi Qur'ani? Kuihifadhi Qur'ani ni kuizingatia Qur'ani. Kuihifadhi Qur'ani sio tu kuiweka kwenye kichwa kisha unajigamba unasema kwamba mimi ni hafidhul Qur'ani, siku ya Kiyama nitawaingiza watu 10 katika pepo bila ya hisabu wala adhabu. La hasha wakalla, sio hivyo, bali kuihifadhi Qur'ani ni kuiweka kwenye vitendo, kwa sababu hata ukitia kaseti hapo, hata ukitia kamera yaweza ikahifadhi Qur'ani, kamera inaweza ikahifadhi Qur'ani, ama tukitia kasuku tunaweza tukahifadhisha Qur'ani. Je, ndo kusema ya kwamba inapohifadhi hivyo ndo inakuwa imetekeleza uwajibu? La hasha wakalla, uwajibu wa Qur'ani ni kuiweka katika vitendo. Ndio maana Mtume atakapotulaumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, hakika watu wangu, Mola wangu, wameifanya hii Qur'ani kuwa ni yenye kuhamwa. Hapa inamaanisha ya kwamba wataifanya hii Qur'ani kuwa ni kitabu ambacho hakifatwi maandishi yake. La yabqa min alislami illa ismuhu, haitobaki katika Uislamu isipokuwa ni jina lake tu Uislamu. Wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, na haitobaki kwa Qur'ani isipokuwa ni vile vijikaratasi vyake tu, na ile dessin vinavyochapiwa, écriture inayochapiwa, maandishi yanayoandikwa kwenye Qur'ani ndio yatabaki tu, lakini Qur'ani haitowekwa maanani. Ndugu Muislam, usikose kushare na kusubscribe na kucomment na kulike na kuwasambazia watu wote video hizi na kuweza kujiabone kwenye akaunti yetu hii Saif d'or TV ili uwe unapata mahubiri mbalimbali ya Kiislamu, kuwa mwenye kupata faida, ili kuwa ni mazungumzo kuhusu umuhimu wa kuisoma Qur'ani.